أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Asim bin Thabit: man qatala falyuqatilu kama yuqatilu Asim bin Thabit. Man qatala, man kupambana, falyuqatila, pambane, kama yuqatilu, kama anavyopambana Asim bin Thabit. Yani maneno ya Muhammadun bin Abdullah Rasulullah. Kharajat Quraishun, walitoka Makuraishi, biqaddiha wa qadidhiha, makundi kwa makundi wote, wasadatiha, viongozi wake, wa abidiha, na watumwa wao, ila liqai Muhammad bin Abdullah fi Uhud, kwenda kukutana na Muhammad bin Abdullah kule Uhud. Faqad kanat al-adghanu, na zilikuwa chuki, tashhanu, zimejaa suduraha, katika vifua vyao, shahnan, kujaa kwelikweli, watharatu liqatlaha, kwa visasi vya wauliwa wao, fi Badri, waliokuwa wameuliwa katika vita vya Badri. Tastairu fi dimaiha istiara, kuna waka katika damu zao kuwaka kwelikweli chuki. Walam yakfiha dhalika, halikuwatosha hilo. Wa innama akhrajat ma alaqaila min nisai, hakika waliwatoa pamoja nao wanawake katika wanawake bora. Wa innama akhrajat maaha, hakika waliwatoa pamoja nao wanawake katika wanawake wa Kikuraishi. Liuharidhna, kwa ajili ya kuwahamasisha rijala, wanaume, ala alqitali, juu ya kupigana. Wayadhribna alhamiyya, wakiwasha ili hamasa, fi nufusi la bitali, katika nafsi za wale mashujaa. Wayashdudna, na wakitilia mkazo, yani azaimahum, wakitilia nguvu mkazo. Azaimahum, makusudio yao, kullama wanau au dhaufu, kila wanapo dhoofu au kila wanapo yani poa au kudhoofu, zote ni wanau au dhaufu, au dhaufu ni maana zote. Kila wanapotaka kudhoofika, wanapotaka kupoa umuri wao ule. Wakana fi jumlati man kharajat ma'ahunna, na ilikuwa pamoja katika waliotoka pamoja nao Hindu bintu Utba zawju Abi Sufyan, wa Raitatu binti Munabbih zawju Amr ibn al-As, wa Sulafatu bintu Sa'd, wa maha zawjuha Talhatu wa auladuha thalatha, Musafi'un wa Julasun wa Kilabun wa nisa'u kathiratun, na wanawake wengi, ghairuhunna, wasiokuwa hao. Walamma iltaqa aljamaani inda Uhud, pindi walipokutana makundi mawili kwenye vita vya katika uwanja wa Uhud. Wa akhadhat naru alharbi, na ukaanza moto wa vita, tastairu, ukiwaka. Qamat Hindu bintu Utba, alisimama Hindu bintu Utba, wa man maana, alikuwa pamoja naye, minan niswati, katika wanawake. Fawaqafna khalfa sufufi, wakasimama nyuma ya safu. Wa akhadhna biaidihinna dufufa, wakashika kwenye mikono yao dufu. Wajaalna yadhribna alaiha munshidati, wakawa wanapiga dufu hizo na wakiwa wanaimba. In tuqbilu nuariqu, ikiwa mtasonga mbele tutakupeni mapenzi. Wanafrish namariq, tutawatandikieni magodoro mazuri mazuri. Wanafrushi, na tutakutandikieni vizuri kitanda. Namariq, na makochi yake, mamito yake. Au tudbiru nufariq, na kama mtageuka nyuma kukimbia tunaachana. Firaka, kuachana, ghairi wamiq, kwa mtu ambaye usiompenda na kumchukia.
Fakana nashiduhunna, na ilikuwa mwimbo wao huu au kasida yao hii, fakana nashiduhunna hadha, na kulikuwa kasida yao hii yadhrimu, inawasha fi suduri fursani, katika moyo wa wale nyoyo za wale mashujaa, alhamia, hamasa. Wayafalu, kuna mwimbo huu unafanya fi nufusi azwajihinna, katika nafsi za waume zao, fi'la sihr, kama unavyofanya uchawi. Thumma wada'at almarakatu auzaraha, kisha vita vikashusha mizigo yake, kwa maana vita vikapoa. Wakutiba fiha an-nasru lilquraishi, ukaandikwa ushindi upande wa makafiri Makuraishi, ala almuslimina, juu ya dhidi ya Waislamu. Faqamat niswatu, wakasimama wanawake. Wakad istafazathunna humayat adh-dhafari, na wamepata ushindi kutokana na joto, yani wamefaulu kutokana na hamasa zile za nani za kushinda. Sawa bana. Waqad istafazathunna, wamefanyaje? Wamewashawishi, yani au wamewashajiisha Umayya dhafari, kutokana na joto la ushindi. Watafiqna, wakawa wanazunguka zunguka, yajusna, wakitafuta tafuta, khilala sahati almaraka, katikati ya uwanja wa vita, muzaghridati, wakiwa wanapiga vigeregere. Wa akhadhna yumathilna, wakawa wanawakatakata viungo, bilqatla afdha tamthili, bilqatla, wale waliouliwa, afdha tamthili, kukata vibaya mno. Fabaqarna albutuna, wakiwa wakiachana matumbo. Wasamalna, wakitoboa aluna, macho. Wasalamna aladhana, wakikata masikio. Wajadana alunufa, wakikata mapua. Bal inna ihdahunna, bali mmoja wao, lam yashfi ghaidhaha, alikuwa hapoi hasira yake, illa an ja'alat min al-unuf, ila pale alipojalia yale mapua, wal adhana, yale masikio, qalaida, vidani, wa khalaila, na bangili. Wazayanat biha, akawa anajipamba nazo, intiqama liabiha, kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa baba yake, wa akhiha, na ndugu kaka yake, wa ammiha, na ami yake, alladhina, ambao kutilu fi Badri, wameuliwa katika vita vya Badri. Lakini Sulafata binti Sadi, lakini Sulafa mtoto wa Sadi, kana laha sha'anun ghairu sha'ani, alikuwa na jambo nje ya jambo, atirabiha, ya jamaa zake. Atirabiha tulisema ni wale warika lake, wanawake wa rika lake. Atirabiha min nisai Quraish, katika wale warika lake katika wanawake wa Kiquraish. Faqad kanat, kwani yeye alikuwa khaliqatan, ni mwenye wasiwasi, mutariba, mwenye babaiko, tantadhiru, akisubiria, an yuqbila alaiha zawjuha, amwijie mmewe, au ahadu abnaiha, au mmoja katika watoto wake, thalatha, watatu, litakifa, ili ajue, ala akhbarihim, kunako habari zao, watusharika niswata, ili ashirikiane na wakina baba al-ukhrayati, wengine, farhata nasri, furaha ya ushindi. Baida, isipokuwa anna intidharaha, kwamba kule kusubiri kwake, kad twala, kulikuwa kurefu, abatha, kad twala abatha, kulirefuka upuuzi mtupu, kwa ina faida. Faughalat, akaingia katikati, fi ardhi almarakati, katika ardhi ya vita. Wajalat, akawa tatafahasu, akikagua kagua, ujuha alqatla, nyuso za wauliwa. Fa idha biha tajidu zawjaha, ghafla kakuta mume wake swaria ameangushwa chini, mutaraja, ametapakaza, amejitapakaza, mutaraja bidimaihi, kajitapakaza damu zake. Fahabbat kallabua, akaruka kama vile simba, almadhura, mwenye hasira. Wajaalat tutliqu basaraha, akawa anaachia macho yake kugeuka, fi kulli saubin, katika kila upande, bahathan, akifanya utafiti wa uchunguzi, an, kuhusiana, auladiha, watoto wake, musaifin wa kilabi wa julasi. Fama labithat, ya kuchukua muda, an ra'atuhum, akawaona mumaddadina, ni wenye kutupwa, ala sufuhi, juu Uhudi ya Uhudi, juu ya Uhudi.
Amma Musaifun, ama Musaif wa Kilabu fakana, walikuwa wawili, kad faraka alhaya, wameshamaliza uhai wao, wameachana dunia. Wa amma Julasu, ama Julasu fawajadat, akamkuta, wama tazalu bihi baqiya, bado anaendelea kubakibaki min dhamaib, katika pumzi za mwisho. Akabat Sulafatun, akamuinamia Sulafa, ala ibni, juu ya mwanaye, alladhi yualiju sakarati lmauti, ambaye anakaribia kufa, ni kutolewa roho. Wa wadaat ra'sahu, akaweka kichwa chake, fi hijriha, katika mapaja yake miguuni. Wajalat, akawa tamsahu dimaa, na paguza paguza damu, anjabinihi, katika mabapa yake ya uso, wafami, na mdomo wake. Wakad yabisa damu, imekauka damu, fi ainaiha, katika macho yake, min hauli lkaritha, kutokana na msiba mzito. Thumma aqbalat alayhi, kisha aqbalat alayhi, akamwelekea, wahiya taqul, akiwa anasema, man saraka ya bunai, nani kakuua ewe mwanangu? Fahamma, anakusudia ayujiba, hakumjibu mama yake, lakini hashrajata almauti manaatuhu, kukata kwa sauti kwa ajili ya kufa kunamzuia, yani kwa kule kukoroma. Hashrajata almauti manaatuhu, kukaribia kwake kufa kwa kukoroma kule kunamzuia kutokusema. Faalahat alaihi bisuali, akawa akimsisitiza kwa kumuuliza uliza. Faqala, yule mtoto akasema, swarani Asim bin Thabiti, Asim bin Thabiti toka niua, wasara akhi na Musaifa, na amemuua ndugu yake Musaifa wa yaingia. Thumma lafadha akhira anfasihi, kisha akatoa pumzi zake za mwisho. Yunna jununu, akawa chizi Sulafa binti Saadi, yule mama. Wajalat tuawilu, akawa anabweka, watanshiju, na kutoa sauti kwa kulia. Wa aksamat billati wal uzza, akiwa pia Lata na Uzza, alla tahda alaha, kwamba hatotulia yeye, lau hata ni kutokana na moto kwa mapenzi yanayopata watoto wake, au tarqa aliainaiha dama, mao macho yake hatoacha kulia, kutoa machozi, illa idha thaarat, isipokuwa pale atapolipiza kisasi, illa idha thaarat laha quraishun min Asim bin Thabit, ila atapolipiza kisasi watapolipiza Makuraishi kisasi kwa ajili yake kutokana na mtoto kutokana na bwana min Asim bin Thabit. Wa ataftaha qifha, wa atatha, na wampe qifha fuvu rasihi, la kichwa cha huyo Asim bin Thabit, litashraba fihi alkhamra, ili anywe pombe. Sio jamani, mkimkamata yule bwana sio yote nyie muweni huko, mletee mimi kichwa tu ni kichane chane vizuri, nibakize fuvu ili ninywe pombe katika kichwa cha huyo sahaba aliowaua watoto wangu. Thumma nadharat liman yasiruhu au yaktuluhu, kisha kaka nadhiri kwa yule ambaye atamweka mateka au kumuua. Wayatiha birasihi, na kumletea kichwa chake, antutiahu, kwamba atampa ma yashau, chochote kitakacho, min munfasil mali, katika mali iliyo bora. Fashaa, ikaenea khabar nadhiriha, nadhiri yake, fi Quraish, kama Quraishi. Wajala kullu fatan, akawa kila kijana, min fitiani Maka, katika vijana wa Maka, yatamanna, anatamani, lau dhafira, lau ashinde, biasim, katika kumkamata Asim bin Thabiti. Waqaddama ra'sahu, apeleke kichwa chake, lisulafa, kwa Sulafa, laala, huenda yeye yakunu faiza, atakuwa ni mwenye kufaulu, bijaizatiha, kwa kupata hiyo zawadi ya Sulafa. Ada almuslimuna ila almadina, walirudia Waislam Madina, baada Uhud, baada ya Uhud. Wajalu, wakawa yatadhakaruna almaraka, wanakumbushana kunako vita vya Badri, wama kana fiha, na yale yalikuwa ndani ya vita vya Badri. Fayatarahamuna ala alabtali, wakawa wanaombea dua mashujaa, alladhina, ambao istushhidu, wamepata shahada. Wayunawihuna bilkuma, yani wakiashiria bilkumati, kunako mashujaa, alladhina, ambao abla, wamefanya vizuri mno, wajaladu, na wakapambana mno. Fadhakaru, wakataja, fi man dhakaruhum, katika waliowataja walimtaja Asim bin Thabit na Asim bin Thabit. Sawa.
Walikuwa wanafanyaje? Wayunawihuna, mnajua kuyunawihuna, wakiwaiga yani wakiwaashiria, fulani uliona alivyofanya, fulani unaona alivyofanya, fanya vizuri, ndio maana yake. Fadhakaru fi man dhakaruhum, wakawataja katika waliowataja, fi man dhakaruhum, katika waliowataja Asim bin Thabit, walimtaja Asim bin Thabit. Waajibu, na walishangaa mno, kaifa tafaqa lahu, vipi limwezekania yeye, ilimwafikia yeye, an yurdia, kuwaua thalathata ikhwatin, ndugu watatu, min baitin wahid, wanatoka katika nyumba moja, fi jumlatin, katika jumla, man ardahum, katika jumla wale waliowateketeza na kuwaua. Faqala qailu minhum, akasema msemaji miongoni mwao, wa hal fi dhalika min ajabin, je, katika hilo kuna ajabu? Afala tadhkuruna, hivi nyi hamkumbuki Rasulullahi salawatullahi wasalamu alayhi hina pale ambapo saalana, alipotuuliza kubaila Badri, nyuma kidogo ya vita, kaifa tukatiluna, vipi mtapambana? Faqama lahu Asim bin Thabit, akasimama mbele ya Mtume Asim bin Thabit, wa akhadha qausahu, akachukua upinde wake, biyadihi, mkononi mwake, waqala, akasema, idha kana alqaumu qariba minni, ikiwa watu wako karibu na mimi, miata dhirai, kama 100 dhiraa 100, karami kana rami bisihami, hapo itakuwa ni kurusha mishale. Faidha danau hatta tanalahum rimahu, wakisogea paka ikawa inawafika mikuki, kanat almudaasatu, itakuwa ni kuchoma kwa mikuki. Ila an tataqassafa arrimahu, paka pale itapokatika katika mkuki. Fa idha taqassafat arrimahu, pindi itapokatika mkuki, wadanaha, tutauacha. Wa akhadhna suyufa, na hapo tutachukua panga. Wa kanat almujalada, na ndio wakanat almujalada, na ndio hivyo inavyokuwa mapambano. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema rehma na amani zimwendee, hakadha alharbu, na hivi ndio huwa vita. Man qatala, yote mwenye kupambana, falyuqatil, pambane, kama yuqatilu, kama anapopambana Asim. Lam yamdi ghairi qalilin, haikupita isipokuwa muda mdogo, ala Uhud, katika vita vya Uhud, hata intadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alihitaji rehma na amani zimwendee, sitatan, watu sita, min kirami sahaba, katika watukufu katika masahaba, libathin, kwa ajili ya kuwatuma, min bu'uthihi, libathi, kwa ajili ya kutuma, min bu'uthihi, katika kutuma kwake. Wa amara alaihim, akaweka kiongozi juu yao Asim bin Thabit, Asim bin Thabit. Sawa. Libathin, kwa ajili ya kutuma, min bu'uthi, kutana amru min umurihi, yani jambo miongoni mwa jambo lake Mtume aliwaagiza kwenda, angalieni hapo chini, libathi min bu'uthi, yani liamri min umuri, katika jambo miongoni mwa mambo yake. Famadha nafaru al-akhyar, wakaondoka wale mabwana, kikundi cha watu wema, liinfadhi ma amarahum bihi nabiyu, kwa kutekeleza kile alichoamrisha Mtume alayhi salatu wasalam. Wa fima hum fi ba'dhi tariqi, wakiwa wao katika baadhi ya njia, baina Usfana wa Maka, katikati ya mji wa Usfana na Maka. Alimat bihim jamaatun, liliwatambua kundi, min Hudhaili, katika kabila la Hudhaili. Fahabbu nahwahum, wakawatokea upande wao musriin, wakifanyiza haraka. Wa ahathu bihim ihithat alkhairi bilunuqi, wakawazingira wazingira kama vile alkhaidi pingu, bilunuqi, katika shingo. Famtashaka Asim, akachomoa Asim, waman maahu, na waliokuwa pamoja nao, suyufa, panga zao. Wahamu, wakakusudia bimunazalati almutbighina, kupambana na wale waliowazingira, alaihim, juu yao, waliwazunguka, ndio kuwazingira almutbighina. Faqala lahu alhudhaliyuna, Hudhaliyuna wakawaambia wale masahaba wa Mtume, innakum la qibala lakum bina, hakika nyinyi hamna ubavu kwetu. Innakum la qibala lakum bina, hakika nyinyi hamna ubavu kwetu, hamna nguvu ya kupambana sisi. Wa innana, na sisi ashabu hadhihi diyari, sisi ndio watu wenye haya majumba. Wa rabbil wa jam'una kathirun ghafirun, na mkusanyiko wetu ni mwingi sana. Kathirun ghafirun maana moja, mwingi sana, tutasema hivyo.
Wajamuukum qalilun, na kundi lenu ni dogo, dhailun, kondefu, halina silaha za kutosha. Thumma innana, kisha sisi, wa rabbil Kaaba, tunamwapa Kaaba, tunaapa katika Kaaba, la nuridu minkum sharra, hatutaki kwenu nyinyi shari. Idha staslamtum lana, mtapojisalimisha kwetu sisi. Walakum, namna nyinyi, ala dhalika, katika hilo, ahadullahi wa mithaquhu, ahadi ya Mwenyezi Mungu na mithaqi yake iliyo nzito, mafungamano. Fajala sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yanzuru ba'dhum ila ba'd, wakawa masahaba watazamana wao kwa wao, kaannahum, kana kwamba yatashawaruna fiha fima yasnaun, wanashauriana katika kipi wakifanye. Faltafata Asim ila ashabihi, Asim akageuka kwa jamaa zake, wakala, akasema, amma ana, ama mimi, fala anzilu fi dhimmati mushriki, siwezi kushuka chini ya dhima ya mushriki. Thumma tadhakkara, kisha akakumbuka nadhra Sulafa, nadhiri ya Sulafa, alladhi, ambayo nadharatuhu, aliyoiweka. Wajarrada saifahu, jamaa akatoa upanga wake, wa huwa yakulu, akiwa anasema, Allahumma, e Mola, inni ahma, mimi napambana, lidinika, kwa ajili ya dini yako, wa udafiu, sawa, anhu, na kuilinda, fahmi lahmi, nikinge nyama yangu, wa azmi, na mifupa yangu yote, wala tudhfiri bihima ahadan, asifaulu kufauzu kuishika nyama yangu wala mfupa wangu yoyote, min ada illahi, katika maadui ya Mungu, asije akafanikiwa kushika. Thumma karra ala alhudhaliyin, akaanza kupambana hudhaliyina, watabia huthnani, na wakamfuata wengine wawili, min ashabi, katika masahaba Mtume, huma Marthadun al-Ghanawi, nao ni Marthadun al-Ghanawi wa Khalid al-Laythi, na Khalid al-Laythi, wa dhallu yukatiluna, wakaendelea kupambana hata suri wahidan baada akhar, mpaka wakauliwa mmoja baada mwingine. Wa amma nafaru thalatha, ama wale watu watatu, al-akharuna, wengine, min sahabati rasuli alayhi salatu wasalam, katika masahaba wa Mtume, wa hum Abdullah ibn Tariq wa Zaid ibn Duthunna wa Khubayba ibn Adi, faqad istaslamu, wao walishuka wakasalimu amri asirihim, kuwa katika mateka wao. Fama labitha, kuchukua muda, alhudhaliyuna an ghadaru bihim sharra ghadra, wakafanyia khiana wao khiana mbaya sana, wakageuka. Lam yakun alhudhaliyuna, hawakuwa wahudhaliyuna fi badi al-amri, mwanzo wa jambo lao, yaalamuna, wanajua, anna Asima, kwamba Asma bin Thabit ibn Thabit huwa ahadu qatlahum, kwamba ni mmoja katika mateka, ni katika mateka hao. Falamma arafu dhalika, pindi walipojua kumbe huyu Asim aliwekewa dili huyu, farihu bihi, walifurahia kwaye, ashadda alfarh, kwa furaha kubwa, kwa sababu amemkamata. Wamannau anfusahum, walitamani, walizipa tamaa nafsi zao, bijazili lata, kwa malipo mazuri wataopata. Wala gharwa, wala si ajabu. Alam takun Sulafa, kwani hakuwa Sulafa bintu Sadi kad nadharat, ameweka, in hiya dhafirat, ikiwa atapata, bi Asim, kumpata Asim bin Thabit, antashraba, atakunywa, fi kihfi, katika fufu rasi ya kichwa chake, alkhamra, pombe. Alam takun qad ja'alat liman yatiha bihi hayyan au mayyita, je, haikuwa kwa yule ambaye atamletea mtu huyu akiwa hai au amekufa, ma yashau min almal, kwamba atapata chochote akitakacho katika mali. Lam yamdhi ala masrai Asim, haikupita katika muda pale alipokufa Asim bin Thabit bidhu saati, saa kadhaa, hata alimat Quraish, mpaka wakajua Makuraish bimaqtalihi, mauaji yake ya kuuliwa. Faqad kanat Hudhailun, walikuwa Hudhaili tuqimu qariba min Makka, wanakaa karibu na Makka. Fa arsala zuamaa Quraishin, wakawatuma mabwana katika Makuraishi, rasulan, wajumbe, minaindihim, kwenda kijiji hicho, kwenda kwenye kijiji hicho, ila qatlati Asim, kwenda katika sehemu alipouliwa Asim, yatlubuna minhum ra'sahu, wakitaka kutoka kwao, jamani, sisi tunaombeni kichwa tu, liyutfiu biha ghullatan, ili kuzimisha kwa kichwa hicho hasira, ghullatan, hasira, sulafatan, ya Sulafa binti Saadi, wayubirru qasamaha, na kufanyia wema kiapo chake, wayukhafifu baadhi ahzaniha, na kupunguza baadhi ya huzuni zake, ala auladiha thalatha, juu ya watoto wake watatu, alladhina sarahum, ambao waliwaua Asim biyadihi, Asim kwa mkono wake. Ghulla.
Sawa, ina maana nyingi, lakini hapo ni maana ya hasira tu. Wahammalu rasula mala wafira, wajumbe wakabebeshwa mali nyingi. Wa amaruhu an yabdhulahu lilhudhaliyina, wakaamrisha bana kawapeni hawahudhaliyin bisakhai, kwa wingi, liqaa rasi al-Asim, kulingana na kichwa cha Asim. Faqama alhudhaliyuna ila jasadi Asim, Hudhaliyuna wameshapewa pesa sasa, hapo wamekwenda kwenye mwili wa Asim bin Thabit, liyafsilu anhu ra'sahu, ili wakiachishe, yani wakikate kile kichwa chake, wakiachishe na mwili, wakitenganishe. Fafujiu ghafla, wakafanyiwa surprise bi asrabi nahli, kwa makundi ya nyuki, wa jamaati zanabir, sawa na makundi ya nyugwi. Kad hattat alaihi, yakawa yamezunguka mwili wa Asim bin Thabit, wa ahatat bihi man min kulli janib, wakamzunguka katika kila pande. Aliomba dua kwamba mwili wangu usiguswe na kafiri yoyote, wala mfupa wangu wala nyama yangu. Masahaba kama hawa kazi walioifanya na jambo kama hili, alafu mtu anataka kufanya mchezo na walani masahaba Mtume, dua hapo hapo tayari Mungu akaleta ulinzi. Fakanu kullama haramu al-iktiraba, ilikuwa kila wanapokusudia kusogea min juthati, katika mwili wake, tarati fi wujuhihim, wanaruka wale nyuki na ama nyugwi katika nyuso zao, waladagatuhum, wanawang'ata, yani wanawadunga, fi uyunihim, katika macho yao, wajibaihim, katika mabapa yao, wa kulli maudhim fi ajsadihim, na kila maeneo katika mwili wao, wadhadatuhum anhu, na wale nyugwi walikuwa na nyuki wanawalinda, wanalinda, wanatetea kiwiliwili cha sahaba huyu. Falamma yaisu min alwusul ilai, pingi walipokata tamaa kuto kuweza kufikia kiwiliwili kile, baada hawalu, baada ya kufanya majaribio ya dhalika ayo alkarra, mara kwa mara, tilwa karra, yani muda baada ya muda. Qala ba'dhum li ba'd, walisema baadhi yao kwao, da'uhu hatta yajinna alayhi al-lailu, emu acheni au nyuki na manyugi mpaka itapoingiliwa na usiku. Fa inna zanabira, kwa sababu yale manyugwi, idha halla dhalamu, inapofika kiza, yalat anhu, wataondoka kumwacha ule mwili pale, wakhallathu lakum, watakuacheni nyie. Thumma jalasu yantadhiruna ghaira baidi, kisha wakakaa wakisubiria ambapo si mbali na mwili. Lakinahu, lakini makada yansarimu naharu, sawa, haikuwa imekukaribika kumalizika mchana. Wayakbilu llailu, na kuingia usiku. Hata taballadat as-samaa'u bilghuyumi, mbingu ikatinga kwa mawingu meusi. Alghuyumi wale mawingu meusi yale, alkathifa mazito, dukni titititi mazito tititi. Taballadat, sawa bana, mbingu taballadat samau, mbingu ikatinga, bilghuyumi, kwa mawingu meusi, kathifa mengi, duknin meusi titititi. Wa arada aljawu, anga likaanza kupiga radi, wa asbada, na kutoa mapovu. Wanhamaza almatara, na ikateremka mvua, inhimara, kuteremka. Lam yashhad lahu almuammaruna mathila, hawajapata po kuona wale watu waliopewa umri mrefu wa kuishi mfano wa mvua kama hiyo. Mundhu ujidu ala tilka al-ardh, tokea walipokaa na kupatikana kwenye ile ardhi. Yani wale wazee wasema, yani sisi toka huu umri mpaka tuko hapa tuna miaka labda 100 na kidogo, hatujapata kuona mvua inanyesha kiasi hichi. Ilipiga mvua kubwa sana. Wasraana ma salat shi'abu, na ule uharaka wa kuteremka katika mabonde maji. Wamtalaat albitahu, na kujaa katika mabonde, yani ile sahara, ile majangwa. Wa ghumirat alaudia, na kufunikizwa majangwa yale, wadi zile za kupitisha maji. Waktasaha almintaqatu sailu kasaili alarim, ikawa inateremka kutoka juu. Waktasaha almantiqatu sailu, Yani lile zimba zilikuwa linateremka kutoka sehemu za juu, kasaili larimi, kama mtiririko mkubwa, yani zimba tunasema sawa. Falama mbalaja subhu, pindi ilipopambazuka asubuhi, kama Hudhail, walisimama Hudhaili, tabahathu an jasadi Asim, wakitafuta mwili wa Asim, fi kuli makani, kila sehemu, falam takfu lahu wala athar. Kumbe ile mvua ilitumwa tukuja kuchukua mwili wa Asim. Hiyo dhalika anna saila akhadhahu baida baida, isipokuwa tayari ile zimba au mafuriko yaliuchukua mwili kwenda kuuzika mbali mbali kabisa. Wamadha bihi ila haithu la ya'lamun, yalienda nayo mafuriko sehemu ambayo watu wasiojua watu. Falaqad istajaba Allahu jalla wa azza da'awata Asim bin Thabit, Mwenyezi Mungu akawalitikia dua ya Asim bin Thabit. Fahama, Mola akalinda jasadahu, mwili wake tahira uliotakasika, min an yumathila bih, kuto kukatwakatwa, wasana, na ikahifadhia raasahu alkarima, kichwa chake kitukufu, min kuto an yushriba fi qafhiha, kunywea katika fuvu lake alkhamru, pombe. Walam yajal lilmushrikina ala almu'minina sabila, Mola hakujalia kwa ushirikina wawe na njia ya kuweza kuwadhalilisha Waislamu hata kidogo.